Marehemu babu yetu katika siku za uhai wake aliweza kutulea sisi wajukuu wake katika malezi mema na misingi iliyostahili, tukiishi kwa kushirikiana, kujituma na kupendana. Pili ni swala zima la urithishaji wa historia. Marehemu babu katika uhai wake alitushirikisha sana wajukuu wake katika suala zima la historia ya ukoo na namna ukoo ulivyokuwa, jambo ambalo limekuwa mwanga mkubwa kwetu katika kutambua ukoo na familia kwa ujumla. Tatu kabisa, babu yetu alikuwa ni mtu mpenda maendeleo. Marehemu babu yetu mzee Vilevile alikuwa mtu anayependa maendeleo, hivyo alitusisitiza wajukuu wake kufanya kazi kwa bidii na kushirikiana bila kubagua kwa ajili ya kuleta maendeleo. Sambamba na hilo, alisisitiza sana swala la elimu na alihimiza kuwa kila mjukuu apigane na kujiendeleza kwa kadri ya uwezo wake. Nne, babu yetu alikuwa mtu anayependa umoja na ushirikiano. Babu yetu alipenda wajukuu wake tuishi kwa umoja na kushirikiana katika mambo yote. Hivyo alikuwa akiandaa mikusanyiko kwa ajili ya kudumisha umoja na ushirikiano. Moja ya mkusanyiko huo ni ule uliofanyika mwaka 2007 ambapo babu alituita na tukatambuana kama wajukuu wote. Swala la tano, babu alikuwa ni mtu mwenye upendo mkubwa kwa wajukuu wake. Babu yetu mzee Vilevile alitupenda sana wajukuu wake. Alifurahi sana pale alipotuona karibu yake na alitoa chochote alichokuwa nacho, hata kile alichokuwa amekitunza, ili sisi tu wajukuu wake tufurahi. Hakika upendo wake kwetu ulikuwa ni mkubwa. Kumwenzi. Kwa niaba ya wajukuu tunapenda kuahidi kwamba tutamwenzi babu yetu mzee Jackton Nyambeleka Nyerere kwa kuwa na upendo, umoja na ushirikiano, kufanya kazi kwa bidii na kuenenda katika mienendo aliyokuwa akiipenda. Shukrani. Kwa niaba ya wajukuu tunapenda kuwashukuru kwa moyo wa dhati watu wote kwa namna mlivyoshiriki kikamilifu na jitihada mlizozionyesha katika kuokoa maisha ya marehemu babu yetu mpaka mauti alipomkuta. Mungu na awabariki. Hitimisho. Kwa niaba ya wajukuu tunapenda kusema kwamba tumempoteza mtu muhimu sana, lakini hatuna budi kukubali. Babu tulimpenda sana na atadumu katika kumbukumbu zetu daima. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.